Na maya matano.
Thank you mono. Barikiwa sana.
Ĩĩ.
Asante sana.
Nĩtũkenaga mũno.
Asante, asante. Ni shamba ziko na rotuba kabisa.
Eh, unalima kila kitu.
Haya. Kila kitu. Na waru zinatoka huko ama zinatoka wapi?
Tunaendea nini na huku Javine.
Okay, kwetu.
Mm. Eh, ni kwenu ni.
Mukimo, cabbage and some beef. Presentation nyingine poa sana. Malizana, tulikuwa tumekuja kwa majani chai. Mnaona na huku hivyo chini. Tumesimama kidogo tukasema huwezi kuja Murang'a kama hujanunua avocado. Tukanunua avocado hizi nne ni 40 bob. So ni moja 10 10. Unaona vile ni kubwa. Unaona hadi tuko kando tu ya mti yenyewe. Hello guys and welcome back to the channel. Wewe wewe. Nakwambia leo tuko in a very beautiful location. As you can tell by the scenery, leo tuko in a very hilly county. Hebu angalieni hiyo location. Leo tuko in another county, sio Kiambu County, sio Machakos County, si Nairobi County, tuko in Murang'a County, Central Kenya. Leo tunaenda Kirwara. Kuna mtu mwenye alicomment kwa video fulani tulikuwa tumefanya ya Ikinu, akatuambia tuende place inaitwa Kirwara. Acha nisome vile aliandika. Aliandika, next time visit a small town called Kirwara in Gatanga constituency. Along the way you'll pass three small towns, Gatonyo, Mabanda, Gatanga Shopping Center. Alafu na akasema finally tutakuwa tushafika Kirwara. Mtu mwenyewe anaitwa Kasoko. So tushafika Murang'a County, tumekuja na Thika Road, tukaingilia pale Blue Post, alafu saa hii finally tuko almost kufika Gatanga constituency, Kirwara town. Sijaifika Kirwara, this is my first time. Na pia ni first time ya Mr. Fremo.
Yeah.
So if you are new here, welcome. My name is Robinson. Thank you for clicking and I hope you'll enjoy this video. So take this time to hit that like button. Take this time to share this video, and most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. Also Fremo amedrop na kwambia ngoma ingine noma sana. So unaweza ingia YouTube uangalie hiyo ngoma, nakwambia hiyo ngoma ni moto sana. Ngoma yenyewe inaitwa Statement na YouTube channel ya Fremo inajulikana kama Ibraah Fremo, ni Ibraah with double A. Nitaiandika hapa chini mtaiona, alafu mtapata video zake zote. Huyu ni msanii, hebu ambie.
Mi ni msanii naimba vitu zina relate na life events,
So kama wewe ni Mkenya unapenda Arbantone, unapenda ngoma za genge, unapenda hip hop, yani hizo zote, so si genre ya nini Mugithi.
hip hop hivi.
So with that said and done, see you in Kirwara, Gatanga constituency, Murang'a County in the Great Republic of Kenya. Nakwambia leo nimefurahia.
Na
Hii place inakaa poa sana. Kwanza hizo miti.
mm.
Haya, tushafika Kirwara, Gatanga constituency, Murang'a County. And let me tell you, hiyo highway sijaiona barabara iko safi hivyo. Yaani barabara haina potholes, barabara iko safi, alafu na views acha tu. Yaani tuko kando, yani barabara imezungukwa na tushamba. Shamba on your left, shamba on your right. Alafu sasa mandizi, unajua tu Murang'a na mandizi. So hey, nakwambia place iko poa sana, like imenifurahisha. Na hata sijaingia town center yenyewe, lakini already I'm very impressed. So kuna njia tumepita hapo hivyo nyuma, imeteremka na huko hivyo chini imeenda mpaka Ndakaini Dam. So hiyo ni video another day. But leo we are focusing on Kirwara. Tumepita town kadhaa, nimeona Gatonyo, is it Gatonyo? Bado Gatanga. So hizo towns tumezipita pita, ni town tu tudogo, but next time tutakuja Gatanga shopping center. Nimeona hiyo ni town kubwa sana na constituency yenyewe ni tu Gatanga constituency. So itabidi tuchomoke hiyo next time. Yeah, so kama mnataka kuona hiyo place, you can comment down below. Umeonaje?
Hey, place iko fine, fantastic kabisa. This ziko smart.
Alafu naona, hebu angalia tu vile inakaa. Leo jua haija disappoint. Kiambu ndio tukiamua kuingia Kiambu ndio sasa mambo inakuanga moto.
Kinachemka.
Haya, acha tuoneshe vile Kirwara inakaa. Welcome to Kirwara, a small but vibrant town located in the heart of Central Kenya in Murang'a County. Located in the Gatanga constituency, Kirwara is bordered by towns like Gatanga and Mabanda, offering a peaceful and fertile environment. Kirwara's town center may be small, but it is the heartbeat of this community. Here you'll find a traditional market where locals gather to sell fresh produce like vegetables, fruits and cereals, na bado kunauzwa nguo. The town is dotted with old-style buildings that reflect the rural charm of Kenya. The town is also home to Kirwara High School, offering quality education to local students and a vocational training center which helps equip the youth with skills for the future. For daily essentials, Kirwara has small kiosks, a petrol station, and even local kibandaskis where you can enjoy local cuisines like Mukimo and also Githeri.
Kirwara is predominantly a farming town. The fertile soils support the cultivation of coffee, tea, maize, beans, and sweet potatoes. Most of the residents here are farmers working hard to make a living from the land they cultivate for generations. Despite its rural setting, Kirwara boasts good infrastructure with well-maintained roads that make it easily accessible to visitors and locals alike. This development reflects the growth of the town while still maintaining its peaceful agricultural lifestyle. As an ancestral home of the Agikuyu tribe, Kirwara is rich in culture and history. The people here take pride in their heritage and their deep connection to the land, which has sustained them for generations. Kirwara may be small, but it's a town full of history, tradition, and hardworking people. Whether you are here to enjoy the scenic beauty or learn about its agricultural roots, Kirwara is a hidden gem in central Kenya.
Rĩu we rĩ, nĩ twenda ũtũhũragĩra mbica ũgatuonia kũndũ twĩre 500.
Thank you mono. Barikiwa sana.
Ĩĩ. Nĩ tũkenaga mũno.
Asante sana. Asante, asante. Unaona tumepatana na mafans wakatupatia 500 Kenyan shillings.
God damn.
500 Kenyan shillings. Tumemanage kuzunguka Kirwara kidogo, alafu tukapatana na fan kwa barabara akatupea 500 Kenyan shillings. Tunashukuru sana, sijui ni nani, hata sijamuuliza jina, lakini tunashukuru sana sana. Hii itatusaidia kukula nini food na slap kwa hii soko nimeona hapo hivyo juu, ama tununue food hapo hivyo, tujui ni gani ya kibandasi.
Kwa kibandaski.
Haya ndio tunaingia kwa soko ya Kirwara. So this is the main market of Kirwara. It's not that huge. I think kuko na section ya nguo na kuko na section ya vegetables. Hii section ya juu ni ya nguo na hii section ingine ni ya veggies.
Acha nione tutachukua gani. Either nataka kununua kitu lakini sijui ninunue nini. So hii side ndo ya vegetables, naona carrots, French beans, cabbages, potatoes. Asha. Looking for vitunguu.
Nginya kĩrĩti kĩu ũtangĩakithira nĩkĩo wenderio kĩ?
Unauzaje kitunguu?
Hii.
Kitunguu yeah.
Kuna ya 50 kama hiyo na ya bao.
Ya mbao. Ile ni ya 15.
50.
Nipe ya 50 mbili.
Nyanya ready atia? Oh.
Nyanya iria cia 50, iria nacio ithatũ 10.
Hii ndio soko ya Kirwara?
Eh.
Oh. Leo ndio siku ya soko ama kuna siku ingine ya soko?
Hii ndio siku ya soko, Tuesday na Friday.
Oh, Tuesday na Friday? Ah, unaweza niekea kwa karatasi.
Ya 10.
Uko na kubwa? Ah, uko na kubwa kubwa?
Ya bao.
Eh, ambao. So siku ya soko tu ni Tuesday na nini?
Tuesday, lakini kila siku kuna nini, watu lazima tukuje kuuza.
Oh. Na hii place inauzwa mashamba?
Tujasikia huku ni vigumu.
Ni ngumu, ni expensive ama? Oh. Ah, shikie.
Hakuna shamba kubwa ati usikie ati mtu lakini hata mtu akisikia neighbor anauza utachukua juu ni poa.
Oh, ni shamba ziko na rotuba kabisa.
Unalima kila kitu.
Kila kitu. Na waru zinatoka huko ama zinatoka wapi?
Tunaendea nini na huku Jabini.
Okay, kwetu.
Ni kwenu ni.
Kwetu ni South, hapo South Kinangop hapo Jabini.
Oh. Tunaendea huko.
Oh, Jabini haiko mbali na hapa.
Hapana. Unapanda tu kidogo.
Oh. Haya.
Yeah, tunaendeanga.
Najua sisi tunapitia hiyo njia ya Kimende, tunafika flyover, alafu tunaingia sasa hapo kunaitangwa aje? Hapo Magumu, hiyo njia Magumu, Kinamba.
Ndio si hata nini hawa wanaendeanga wanaende hata hizi nini.
Oh, zinatoka bado nini South Kinangop? Huku hakuna kitu inapandwa, nini inapandwa huku Kirwara?
Mbembe na nini, lakini si ati kuumbwa. Wajua watu wa huku si ati wanauzanga za nini mingi. Shamba ni dogo.
Oh. Marigo.
Marigo ni guku tuko na maingĩ ta maya.
Oh, Bado.
Nĩ ũkũgũra?
Ah, siwezi beba
Iko 1 120.
120. Aha. Nilikuwa nataka
Nyanya.
kitunguu ya hiyo aina ingine na kitunguu ya ngwashe, lakini sasa sijui kama nitapata ile poa. Huku wako na vitu poa. Acha ninunue nyanya.
Nyanya ũrendia atĩa?
Nyanya ni 50.
Ũtheca andũ na maburi we nawe. No 50 gĩtũngũrũ. Haya kĩrĩa ũkuona
Tikio kĩega ndũkarigĩrwo kĩmwe kahũna. Asante. Tumechukua bado nyanya. Sunda. Sunda hapo. Alafu
Karibu customer.
unauzaje maembe?
Maembe kuna hapa kuna 40 na 50. Hapa kuna 50, 60, 70.
Ati 40 na 50 wapi?
Moja moja, piece moja. 40, 50 hapa. Hapa kuna kutoka 50, 60, 70.
Na mananasi? Ah, papai. Papai.
Popo na bei yake.
Aha.
Kuna ya 150, ya 80, ya 100.
Nipe tu nini ya 40 40, 40 40. Mbili. 40 40.
Said.
Hii ndio the main market ya Kirwara.
Hapa ndo Kirwara.
Oh.
Hapa ndo market Kirwara.
Ah, iko poa sana.
Tony.
Huko tunaweza pata wapi hoteli?
Hoteli. Unaona hapa kwa petrol station?
Ah.
Kuna hoteli hapa.
Oh, hii hoteli?
Hoteli.
Haya, asante. Na malenge. Malenge unauzaje?
Kama gani?
Yeyote tuambie na bei.
Yote. Kuanzia. Hii ni 250 na hii. Hii ni 200, hii ni 130.
Acha hebu nichukulie ya 200 tuone. Hii iko poa kabisa.
Sana.
Nasikianga zigonge shangu na malenge. Umesema 200? Nimeweka wapi pesa? Sasa itabidi nikutumie 50 bob.
Mpya.
Ya Kenya?
Barikiweni.
Barikiwa pia.
Naitwa Robinson.
Ng'ang'a. Thank you.
Robinson.
So hii ndio section ya nyuma ya hii town, sio kubwa vile.
Oh, mulifika? Mulifika?
Ni wewe. Hata sikuwa nakuona.
Huko Blue Post.
Kuna hoteli hapa?
Ndio hii hapa hotel. Ni mingi.
Na hapa na hizi hapa hii side hakuna?
Ndio iko hapo hapo kwa hiyo kimakile hapo kuna hoteli iko hapo.
Sawa, acha tuangalie hiyo. Naona nikaa kuna hoteli hapa hivi. Acha tuangalie. Hapa pana hoteli bana. Uko na food gani?
Mukimo, rice, beef, matumbo, uji na chapo.
Aha. Mukimo inakuja na
Unaweza kula na beef ama matumbo ama cabbage.
beef na beef, mukimo na beef ni ngapi?
180.
180. Fremo, mukimo beef 180. Siko bie? Sawa. Tulete hiyo.
Niwekee cabbage ama greens?
Cabbage. Cabbage. Tumemanage kuzunguka soko, tukanunua vitu kidogo. And let me tell you, nakwambia hii place iko na one of the most friendliest people nishawahi patana nao. Like watu huku wako so friendly, kila mtu, si watu wa soko, si passerby, yani kila mtu wako so friendly. Yani hii place iko poa sana. So saa hii tumeingia kwa hoteli fulani hapo, tukaitisha mukimo. Tumekaa sana bila kula mukimo, tukaitisha mukimo na beef for 180 Kenyan shillings. Ndio sasa tunangoja itayarishwe, alafu ndio tukule. Town yenyewe ya Kirwara si kubwa vile, ni town kinda minimal, but ni town ingine poa sana. Hewa ni safi, it's a farming town, watu wengi huku ni wakulima na overall ni place imenifurahisha sana. Zimefika, nakwambia zinakaa poa. Utasaidia na maji ya kunywa pia. Haya, zimekwisha wasili. Ndio hiyo mukimo, cabbage and some beef. Presentation nyingine poa sana.
Same here, vitu ziko fresh kabisa.
Fresh. Alafu unaletewa na kabro. Acha sasa tuonje, tuambie vile hizi vitu zina slap jamani. Cha kwanza tuanze na mukimo. Fresh kabisa.
Very soft, niko tamu sana.
Hii mahindi bwasha, sijui kama nimeonja vizuri eh.
Mahindi soft sana.
Soft sana, ina slap ile mbaya.
Kabisa.
Acha tuonje beef.
Tamu sana.
Fresh. Nilikuwa na expect ni kama zile za tao, lakini we iko poa.
Hizi ziko fresh. Bado unaifeel tu.
Cabbage. Alafu very affordable, 180. Imagine mukimo na beef 180. Hii ya mshunge kwa tao ingekuwa kitu kama 300. Haya, tushamaliza kuzunguka Kirwara, tumeenda soko, tumekula food ingine noma sana. Najua mnashangaa kwani tuko wapi? Tuko mahali panaitwa Kanunga, ni mbali sana. Ukiwa Kirwara it's like 40 ama 30 kilometers kutoka Kirwara.
Approximately.
Yeah, approximately. But hey, hiyo distance imekuwa refu sana, imekuwa refu. Hata don't expect. Ni kama tumekuja the land of avocado. Na ndio zile pale, hatujakuja bure, nimekuja kusalimia mtu huku. Sasa sijui kama nitapatana na yeye. So tulishatoka Kirwara and I hope you've enjoyed that video. Ilikuwanga poa sana. Place yenyewe ni safi, the people are nice. Soko iko very affordable. Hadi Fremo amefurahia. Ni ngumu sana kuona huyu jamaa. Sijui hata kama mshaona huyu jamaa akismile.
Yeah, smiling tu kwa picha peke yake.
But it's very impressive. So tunataka kuharakisha because mazee ni mbali, alafu before turudi tunataka kuona kata kwa tushamalizana na hii shughuli yote. We'll keep you posted. So hapa mtu nilienda kupatana naye ni Sister Indo. This is my first time kufika huku kwao, alienda kunionyesha majani chai. This is a story for another day. Tushamalizana, tulikuwa tumekuja kwa majani chai. Mnaona na huku hivyo chini. Tuko na huku Kanunga and I hope you've enjoyed the video. Place yenyewe nakwambia iko poa. Yaani leo tume explore Murang'a County ile proper, yani ile poa kabisa, na nakwambia hii place inakaa poa sana. So tushamalizana and I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button, don't forget to hit that share button, and most importantly usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in the next one. Walai, wale wanafikiria Murang'a inakwanga ni mandizi peke yake, hata mimi sijai juu inapandanga majani chai. We, nakwambia hizo landscape.
Very beautiful bar.
Very beautiful, very beautiful. Bado tuko kwa barabara. Ndio tunashika road. Tumesimama kidogo tukasema huwezi kuja Murang'a kama hujanunua avocado. Tukanunua avocado hizi nne ni 40 bob. So ni moja 10 10. Unaona vile ni kubwa. Unaona hadi tuko kando tu ya mti yenyewe. Onyeshe mtu.
Ndio hiyo sauce hapo.
Ndio. Lakini hazijakomaa. I think ni moja tu imeiva. Hizi ndio sasa tutazichangamkia later. Acha tuzisunde hapo kwa nini? Na kwani imedunga dungwa na nini?
Nini ya?
Huku.
Si ule kwa miti.
Oh.